Fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alam yajidka yatiman faawa. Muhammad, hatukukukuta wewe yatima. Hatukukuta yatima na tukakupa, tukakulea, tukakukuza. Wa amma al-yatima fala tanhar, yatima usimwekee kingo, usimkejeli. Wawajadaka ailan faaghna wa amma alyatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar. Taqhar wa tanhar, saila la tanhar, yatima la taqhar. Usiwekee vizuizi mayatima, walee Muhammad, wewe tulikukuta yatima, basi na mayatima wachukue kama ulivyowachukua. Araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim. Hamkuwakuta waliokadhibisha dini ambao wanawanyonya mayatima. Kuna watoto mayatima hawana kitu katika siku za Eid. Siku moja niliwahi kutembelea marakidh alyatim, katika sehemu wanapolelewa mayatima, nikakuta kuna watoto wana wazazi wao, lakini hao wazazi wao wakawatupa watoto wale. Kwa hiyo wapo sehemu zile wana wazazi wao hawaitwi mayatima, lakini wametelekezwa watoto. Na unakuta watoto wengine hawana wazazi kabisa na hawana wa kuwasaidia katika watu. Subhanallah, wana haki na wale watoto kufurahi. Nilipata kumwona mmoja nikamuuliza, inakuwaje na unapata furaha kwa kiasi gani zinapofika siku za Eid? Ananiambia, wallahi siku za Eid mimi ndio huwa nahuzunika zaidi kuliko ni siku zozote zile, kwa sababu siku za Eid huja wazazi wengine wasio wazazi rasmi wa hawa watoto wenzangu, lakini mimi hakuna hata mtu mmoja anakuja. Wallahi sipati furaha ya nafsi na huona huzuni zaidi kuliko huzuni ambazo nazikuta katika nyakati nyingine zozote. Subhanallah, kwa hadha au kwa mtoto huyu tu basi leo nikaona kuna haja ya kumzungumza yatima. Mtume anasema ana wakafilul yatim kahakadha, mimi na atakayemlea yatima tutakuwa sambamba hivi. Mpe furaha yatima, mfanye awe ana sururi yatima, awe anacheka kama wenziwe, awe ana furaha kushinda wanavyofurahi watoto wengine. Kuna watoto wengine wanaishi na wazazi wao kabisa, lakini wana huzuni kuliko ni huyo yatima ambaye anaishi. Subhanallah, kuna haja ya kuwafanya wote wafurahi. Ikiwa wewe mzazi umefurahi, basi mtoto mfanye mara mbili ya furahi. Na hata Mtume alisema lisaim farhatani, mwenye kufunga huwa anapatwa na furaha mara mbili, farhatun inda fitrihi, furaha anapofutari, wa farhatun inda liqaa rabbih, na furaha anapoenda kukutana na Mola wake. Yani yafrahu hina yuftir, hupata furaha pale anapofuturu. Ulama katika istinbat zao wanasema hii iftari iliyotajwa hapa ni yaumul Idi. Wengine wakaistinbat zaidi wakasema ule wakati ambapo watu huingia katika kuftari, yani kuvunja saumu zao za siku. Lakini katika aqwali nyingi, aktharuna minhum yaquluna yaumul Eid, wengi wanasema kwamba hiyo furaha anayoipata mtu ni furaha ya ile siku ya sikukuu ambayo anafurahi. Wa yafrahu inda liqaa rabbi, na huwa anafurahi siku akienda kukutana na Mola wake. Fariha bisaumihi, hufurahi kwa sababu ya saumu yake. Mwenyezi Mungu humwita na akamwambia kuna mlango unaitwa Rayyan, udkhulu fihi, ingie katika mlango ule. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa ni mmoja katika ahlu siyami pale duniani, watu wenye kupenda saumu duniani. Kwa hiyo kumbe furaha ya yaumul Idi inawahitaji wale watu ambao mwezi wa Ramadhani walifunga imanan wa ihtisaban. Sio kila mtu anaweza akapata furaha katika siku za Idi. Wengine wanajifurahisha kwa matamanio tu ya nafsi yao na matakwa ya nafsi yao, lakini tayari kumbe nafsi zimeshawaghuri katika mabalaa na viza vilivyomo ndani ya dunia. Kwa nafsi zile huwa zinawabeba katika furaha, wakafurahi furaha zilizochupa mipaka. Lakini Muislamu aliyekuwa wa kweli bidhabt, basi mtu huyu Hachupi mpaka katika furaha yake. Ni siku ambazo atakutana na nduguze, ni siku ambazo atakutana na wambali wake, ni siku ambazo atakwenda kuwaita maskini waliokuwa mayatima na kila mwenye haja maalumu, ili awe karibu naye na aweze kuwafariji kwa namna moja au nyingine, ili wafurahi wao kwa kufurahi kwao wale. Mwenyezi Mungu anaingiza furaha katika maisha yako. Sharti uweze kubaini hayo na uweze kuyatekeleza ipasavyo kama ni Muislamu wa kweli. Ukikosa daraja hizi kuzitekeleza, Uislamu wako utakuwa una kasoro nyingi sana. Tunasomeana aya kila leo, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa atu az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Hao ndio wacha Mungu, wale ambao watakuwa wanazitoa mali zao kwa watu wa karibu, juu ya kuzipenda kwao mali hizo, lakini kwa watu wa karibu, mayatima, maskini, dhawil qurba wal yatama, mayatima. Namjua mtoto mmoja yatima. Mtoto huyu ilifika siku za Idi, watu wametoka na wazazi wake wametoka, au wazazi wenye kumlea wametoka pamoja na watoto wao rasmi, lakini mtoto huyu kwa kuwa ni mtoto wa kulelea, hawakuwa na kumwekea furaha wala hawakuwa na njia zozote za kumfanya mtoto yule ahisi kwamba na yeye yupo katika siku za Eid. Watu wakitoka, yeye ndo anakuwa mlinzi wa nyumba zile, mtoto yule. Lakini nilipomuuliza siku moja akaniambia, wallahi furaha yangu mimi ndo hii hapa, vinginevyo vyovyote mimi sina furaha zaidi ya hivi. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia hii kuachwa hapa ndani, kutunzwa humu ndani, basi mimi kwangu ni bora zaidi kuliko kunichukua mimi kunipeleka mbali na hapa, sijui ningelifanyiwa nini huko. Bora hapa, naamini watarudi, pengine mimi wakinipeleka huko mbali wataniacha moja kwa moja, wasirudi na mimi, lakini wakiniacha hapa mimi ndo kwangu amani. Wallahi kwa sababu hii mtoto huyu anafurahi. Na nikamuuliza, kwani mali hizi zote ni za mwenye nyumba au zimerithiwa tu kutoka kwa? Sema huu urathi wote ni wa baba yangu mzazi. Kwa hiyo ninapokuwa peke yangu nahisi kabisa mimi nipo katika mirathi ya baba yangu, lakini ingawa akirudi hunikandamiza kwa mali hizi, lakini mimi ninakuwa na furaha pale wanapotoka, huona ya kwamba baba mimi ameniachia hivi vyote. Wa atu al-yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Mwenyezi Mungu anasema wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, msibadilishe chenu kibaya mkawapa wao, lakini cheo kizuri mkachukua nyinyi. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msile mali zao kwa mali zenu. Innahu kana huban kabira, ni wad fi jahim, ni bonde kubwa ile wataingizwa watu ambao watakuwa wanashindwa kuwalea vyema mayatima na wakazila mali zao kwa wingi mayatima. Yuko mtoto mmoja aliachiwa shamba na baba yake, baada mtoto yule kufikia umri, shamba lile akataka kuchukua kama mirathi yake. Ilikuwa shamba hili lilinarithiwa na bwana mmoja anaitwa Al-Harith. Huyu Al-Harith ni sahaba wa Mtume, yeye ndio ilikuwa au baba mlezi wa mtoto huyu, ni kaka wa baba wa huyu mtoto. Kwa hiyo baba alikufa, aliacha ile shamba. Siku ambayo analikabidhisha shamba lile kwa mtoto, tayari ameshafikia umri wa kuweza kurithi vitu vyake. Siku anatoka, alimwambia mke wake, sote tunatoka katika hili shamba sasa, tunarudi katika makazi yetu, na shamba hili anarudishiwa mwenye haki yake. Walipotoka akachukua viatu vyake, viatu vya mke wake na viatu vya mtoto wake, akavikunuta mpaka vumbi la viatu vile vikaisha, wakavaa na wakaendelea na safari. Tunda alilolichukua akamwambia mkewe, naomba ulirejeshe, lirejeshe ili tunda, una hamu nalo, lakini lirejeshe, si haki yako. Mwenyewe alipokuja akaambiwa, tumeshaacha kila kitu katika wirathi yako na utaendelea kurithi. Akauliza Mbona mmekunuta miguu yenu wakati mnatoka? Wale wakasema tunaogopa kula mali ya yatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Tunaogopa siku ya Kiyama kuja kulishwa sisi tukaja tukalishwa makaa ya moto. Makaa ya moto hayo yatakuwa yanakuingia katika matumbo yetu. Kumbe tulikuwa tunakula mali za mayatima na tunazidhulumu na mali za mayatima. Hata Mtume alipoenda safari ya Isra wal Mi'raj, faraa alqaum, akaonana na kundi la watu yulqamuna, anasema mashafir kama mashafir al-ibli yulqamuna min dhalika aljamra yuftahu afwahuhum, vinafunguliwa vifua vyao, kisha yanachukuliwa makaa ya moto yanaingizwa katika vifua vile, thumma yakhruju min asafilihim, kisha yale makaa ya moto yanatoka katika sehemu zao za tupu. Wanalishwa yale makaa ya moto katika vifua vyao, halafu makaa yale yanatoka akiwa yamevurugika katika tupu zao. Subhanallah. Akauliza Mtume, nini ninachokiona? Jibril akamwambia, hawa ni watu wako wale wanaokula mali za mayatima, wale wanaojifaragua kwa mali za mayatima, wale wenye ubadhirifu katika mali za mayatima. Watukufu wa Islam, inna Allaha yuhibbu alaykum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, Mwenyezi Mungu kwenu anapenda mambo matatu na kwenu anachukizwa na mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, anapenda kwenu mumwabudu yeye tu, msimshirikishe na chochote kile kitu chengine. Wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, na muwe pamoja katika kila hali, muwe pamoja katika kila miktadha, musifarakiane wala musiwe katika wale waliokuwa hawapo usawani katika usawa. Ndio hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wa atiu Allaha war rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa yadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu anakuambieni mtiini Allah na mtume wenu na msizozane. Kipindi hicho haipaswi mtu kuzozana. Fatafshalu, mutafeli, wa yadhhab rihukum, na itaondoka nguvu yenu. Wasbiru, ikiwa patatokea mizozo kuweni na subra, inna Allaha ma'as sabirin. Allah anapenda kuwa na i'tisam, kuweni na katika kamba moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, musifarakiane. Mtume anasema alaikum bilfarqa, jiepusheni sana na kutengana. Innal mu'mina lilmu'min, hakika muumini kwa muumini mwenziwe, kalbunyan, kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'dha, anampa nguvu mwenziwe. Ndivyo tunavyotakiwa, ndio i'tisamu yenyewe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairu aljasadi min as-sihri wal humma. Waumini ni kama mwili mmoja. Mwili unapouma kitu kimoja, mtu aumwe na jino tutamkuta wote kanyong'onyea. Vipi, mbona uko hivyo? Ah, jino linaniuma. Sasa unaumwa na jino mwili mzima ufe hivyo? Naam. Basi na mwili na Waislamu wanatakiwa kuishi katika staili kama hiyo. Anapoathirika mmoja na wengine wengi waathirike. Tunapoona watoto mayatima hawana marakizi nzuri, tuwalee sisi, tuwe nao, tuumie na hali zao, tuumie katika kila nyanja. Subhanallah, Mtume anasema i'tisamu inapendeza kwenu, kuwa pamoja katika kila jambo, mweni pamoja. Na tena atakayekuja, idha atakum wa amrukum jamia, na atakapokuja mtu wakati jambo lenu ni moja tu, yuridu an yufarriqa jamaatakum, anataka kuuvunja ule umoja wenu, faktuluhu. Mtume anasema muweni mtu huyo. Kashakuja mtu anatia ududu mtu wake, anatia vionjo vibaya katika ule umoja wenu, anatia kasoro katika umoja wenu, anataka tumufarakiane. Mtu huyo Mtume alisema, alifikia hadi akasema muweni mtu huyo, muweni. Hakika katika kitu kibaya sana kuishi katika farq. Na Mtume akasema tena, wa antunasahu mimman wallahu Allahu amrakum, na muwanasihi viongozi wenu. Hayo ndo mambo anayoyapenda Allah. Waskhatu lakum qila wa qala, na Mwenyezi Mungu anachukia kwenu, nimesikia na wewe unasema, kasema naye kasema. Mwenyezi Mungu anachukia vitendo hivyo. Ah, kasema hivi fulani hivyo na nimemsikia yeye anasema hivyo na wewe ukasema vile vile. Mwenyezi Mungu hapendi tabia hizo za qila wa qala wa idha'atul mal, na kuifuja mali.
Kuifuja mali ikiwa ni yatima, kuifuja mali ikiwa ni ya kwako binafsi, lakini ukawa unaitumia katika njia idhaati ile mali, kama unaifanya fujo kweli kweli, watu labda wajue kama we ni mwingi wa mali au vipi. Idhaati mali, Mtume wa Allah jalla jalalu anasema Allah anachukia kitendo hicho. Wa kathratu sual, na kuuliza uliza ovyo. Kila suala wewe unauliza, kila suala wewe unauliza. Watukufu wa Islam, kuna haja kubwa sana ya kuwahurumia ndugu zetu ambao wao hawajahurumiwa na yeyote katika ulimwengu huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kumhurumia mtu basi na Allah naye atamhurumia mtu huyo. Kwa hiyo hurumianeni katika hali, katika mali na katika kila nyanja, ili Mwenyezi Mungu atuhurumie na sisi kwa kutupatia vigeni ambavyo labda hatukutaraji sisi kuweza kuvipata vitu hivyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin.